E bwana, unajua niko na nani? Unaitwa nani?
Naitwa So.
Ukisikia hivyo unajua unaelewa ni nini ambacho kinaendelea. Kuna ile ngoma yako ya rafiki ile. Ile ngoma bwana inafanya vizuri sana. Yaani unajua urafiki bwana, unavyoongea urafiki bwana, hasa dada wenzio unawagusa sana kwenye upande wa urafiki. Uliwaza nini kuandika ile ngoma?
Mi nikitaka kufanya labda kuimba au kutengeneza content za muziki wangu, huwa naangalia kitu gani kinabamba kwa sasa hivi au katika relation yangu labda. Kwa hiyo kipindi hicho wakati natengeneza muziki wa rafiki, nilikuwa kwenye mapenzi na shoga fulani, si mwanaume. Nilikuwa na mapenzi ya kirafiki na msichana fulani hivi, nilimpenda sana kwa sababu ana upendo.
Okay. Kama ukaandika ile ngoma kwa sababu yake.
Ndio.
Sisi bado mpo kwenye maurafiki yenu au mshachanaga kitambo? Hampo.
Eh.
Na nyimbo umetungiwa lakini haupo tena. Nataka kujua ulivyopewa nafasi ya kuja kuperform Nandy Festival 2024, binafsi maandalizi yako hasa ulihisi kwamba kitu gani ambacho ukifanyia kazi sana, ukikifanyia mazoezi sana kitafanya ukawa na show mzuri sana Shinyanga?
Sasa hiyo ni siri baina ya manager na msanii kwamba kitu gani ambacho unatakiwa ufanye ili ukifika pale stejini uue.
Hapana. Kuna namna ambavyo mtu unajua, si unajuaga zile cloud zako bana, watu wa Shinyanga wanapenda hicho, wanapenda hicho, wanapenda hichi. Kuna namna ambavyo yani haifichiki. Yeah, ulihisi ukibase kwenye kitu gani labda? Maandalizi yako labda umejiandaaje labda tuseme?
Maandalizi
Langu ushakimbia.
Tatizo lako au niseme sana.
Mimi ndo kama rafiki yako. Maandalizi yako vipi?
Usinichanganye. Maandalizi nimejiandaa vizuri kusema kweli, kama kawaida yangu sijawahi kutoa show mbovu. Mashabiki zangu wenyewe wanaelewa. Alafu kitu ambacho watu wa Shinyanga wakijui, mimi wakiongea kilugha chao mimi nawaelewa. Washaniteta pale.
Acha bwana.
Kia.
Walikuwa wasemaje?
Wanasema msanii kapendeza. Ze nini sijui abelela, wabelela, wabelela sana.
Kuna mtu akaniambia hivi yule ndo msanii ambaye jina lake linaanza na X yule, nikasema ata perform. Unahisi kitu gani ambacho watu wakaka wanakupenda sana? Kitu gani ambacho unahisi wapi unawagusa zaidi?
Nashukuru.
Melody au muonekano au nini?
Mimi nagusa kila kona.
Kila kitu kinalipa.
Au unaonaje?
Ni kweli.
Sasa.
Ni kweli. Si tumeona? Tunaendelea kuona. Baadaye pia tutaona tena. Oya, buku tano tu mwanangu, baadaye utaona tena kitu gani ambacho kinawagusa zaidi wakaka kutoka kwa Soul.
Ya, jamani, nimekatisha, sorry.
Miss Endelea.
Jamani watu wa Shinyanga tusogee. Ni shilingi 5,000 tu. Hivi nyie hamtaki kutuona jamani? Hamtaki kumuona Nandy, hamtaki kumuona Yami.
Au pia una mahusiano?
Mimi?
Au kwenye mahusiano?
Hayo mambo ni permanent. Ni permanent. Ni permanent.
Huwezi jua, hebu njooni nyie mtajua huku, huenda ukatoka na bahati yako huku.
Ila Mimi niko single.
yote inawezekana. Sasa unaona vitu kama hivi, buku tano tu unapata mtu. Wapi ule wewe uliwe kuona wapi buku tano tu? Buku tano pate mtu, hebu fanya ulipie. Au vipi? Fanya utafuta tiketi uwanjani pale mapema sana kwa sababu Soul atakuwepo na burudani zote utazipata pale. Mvua ya burudani itamwagika sana pale viwanjani. Kwa mtonyo buku tano tu usikose, au vipi? Baki na sisi.